E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hii interview ya kwake Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz aliyoifanya na kuwa amezungumza bwana kuwa yule mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa kwake, lakini hakuweza kuongea direct bali aliweza kuzunguka zunguka mbuyu. Na so nataka nikuwekea hapa au tumsikiliza chapchap, alafu nataka nikupitisha kwenye comment.
Ndo anajua. Kwa hiyo mimi sipo katika position ya kusema, lakini yeye mzazi ndo anajua. Kila hata mimi yani hizo mimi nimeanza kusikia zamani sana. Na kwa nimekaanza kuzichunguza, kuzifuatilia na nini hivyo. Yani nishaingia deep kwa kina, nishaongea naye paka yeye muda sana. Kwa hiyo mwisho siku ule malaika bana. So tusi na atakwenda kuwa anaziona hizi interview na nini, so tusimtie mtoto katika misongo ya nini, atakuja atakuwa kuwa anajua bana.
Yeah. Yeah.
So sema tu mamake sasa mwenyewe kwenye namna nzuri ya kuweka mtoto, ili unajua kuna kitu kibaya kama unakuwa mtoto ujielewi kama ni hivi au ni hivi ni hivi. Yani mimi yani kuna namna hujisikii vizuri. Looking at myself the way how I grew up katika maisha yangu, yani unajua hivyo eh?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi mwenyewe mimi nimekuja kumjua mzazi wangu nikiwa mkubwa, ni muombe au ni msii mama yake. Unajua ule mtoto ni mdogo eh? Mtoto mdogo, na inakuwa ni kitu kibaya sana inapokuwa mtoto amekaa kwenye mazingira mara hivi mara hivi, inakuwa sio kitu kizuri, unajua eh? Kwanza unakuwa kama unamtesa mtoto, unajua. Mimi naangalia sana kwenye mtoto, unajua eh? Mtoto ule ni mdogo, unakuwa unamtesa mtoto, pengine kuna vitu vyake vingine unataka utafanya unamkosesha, unajua vitu, unajua hivyo. Kwa hiyo tu ni kuangalia uhalisia, yani kuna vitu vingi sori sana nyuma ambavyo unajua bana, mwisho wa siku bana, mimi namuona ule mtoto ni kama malaika wa Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kwa sitaki kumhukumu kwa chochote, kwa sababu ule ni malaika wa Mungu. Na mimi kama Diamond, mimi nishakuwa nawasaidia au na wawezesha watoto wa wengi ambao pengine sio damu yangu. So mimi anihitaji mtu kwa damu yangu labda ndo kumsaidia au kufanya nini au unajua hivyo.
So hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuzungumza na Juma Lokole ndo akaweza kuposti, na comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema anasemaje huyo? Anasema kwamba du, kwa hiyo jamaa ndo anamaanisha mtoto sio wake, sio? Huyu akaja akasema kwamba tukishamchoka huyo teja alafu tushagundua kiki zake ni kumkataa mtoto wa Mobetto, lakini alikuwa amaanisha kwamba tulishamchoka. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba two things nimepick from hiyo interview. Moja, ameshaingia deep na akachunguza hiyo issue, akatesti na ni negative asilimia 99.9. Namba mbili, mama anatesa mtoto, hajaambia mtoto ukweli ambayo hata yeye anajua, lakini anakueleza kwamba ukweli ambao hata yeye anaujua. Hamisa, wacha kutupostia analytics jinsi watu wengi wanakuongelea na fame inaongezeka. Instead, saidia mtoto wako mbeleni asikuwe affected psychologically. Anasema kwamba akili ya mtoto ni very very important. Yakaja akasema Mondi ni mstaarabu sana, akashindwa tu kusema direct mtoto sio wake. Basi wanawake tulieni, tafuteni pesa, hii ni aibu. Kwa sababu kwamba kiki zimebuma mwarazimisha, sasa tulia, Hamisa Mobetto ataleta mwenyewe, atalia mwenyewe. Kwani cha ajabu kipi hapo? Kwa sababu kwamba Hamisa ashukuru mpaka hapo Diamond Platnumz kamstahi sana, angeweza hata kushtaki, maana alifika mpaka kumpeleka mahakamani na kwenda kwa mganga ili yeye anunuliwe nyumba kama watoto wa South Africa. Yakaja akasema kwamba anazunguka sana, jibu ni moja tu, mwanao sio mwanao.
Yakaja akasema kwamba wacha upuuzi huyo ni mtoto wako bwana, mlee. Kwa sababu kwamba katika watoto wa Simba huyo ndio kafata boda yake mpaka mwendo. Kwani mtoto anaweza kufata kitu kimoja tu kwa mzazi jamani? Kwani Nillan hajafata hata kitu kimoja kwa babake? Yakaja akasema kwamba mimi mwenyewe eti hizi korodani sijui kama ni zangu, sema ngoja tu ndo hivyo nizilee zitakuja kunisaidia. Kwa sababu kwamba sasa kama umeshasaidia watoto wengi hata ambao sio damu yako, kwa nini na huyu wa Mobeto usimsaidie? Awe wa kwako au asiwe wa kwako, mtunze kama malaika, utalipwa na Mungu. Diamond Platnumz, kuliko kumtenga alafu wengine unaenjoy nao kwenye magari yao ya magari yako ya kifahari, kwenye ndege yako. Mimi ni shabiki yako sana tu Diamond Platnumz, nakupenda sana pia na kutetea sana wanapokutukana kina Mwijaku, lakini kwenye ukweli lazima nikwambie ukweli. Mbona huyo Nillan ni wazazi Boss Lady pia watu wanasema sio wa kwako, lakini unamhudumia, unamuonesha mapenzi. Habari zinasambaa sana hapa Instagram miaka ya nyuma kwamba Nillan sio mtoto wako. Zari alizaa na Ivan mwanaume wake yule aliyezaa naye wale watoto wakubwa. Habari zilisambaa kwenye mitandao yote ya kijamii mpaka huko YouTube. Wewe utajiri umepewa na Mungu ili usaidie umaskini na viumbe kama watoto ambao ni malaika hawana dhambi. Mpe ushirikiano Abduli Dylan kama unavyowapa kina Latifa, Nillan na NJ. Anasema kwamba kumbuka Diamond Platnumz na kupenda Diamond Platnumz star wetu wa Tanzania na Afrika. Kwa sababu kwamba kufanyia mtoto DNA kila wakati si vizuri. Nini inafanya Domo haamini mtoto si wake? Mbona hafanyi hao wengine? Na kwanza Nillan anafanana na Ivan. Huyo mtoto anakuwa huyo mtoto ana anasema kwamba huyo mtoto anakuwa Diamond Platnumz na maswali ambayo Dylan atakuuliza mwenyewe utashangaa. Hata Dylan mwenyewe ndo atajifanyia DNA na atakuchukia sana. Anasema kwamba weka maneno yangu, huyo mtoto atawashangaza sana. Do